Naam, watazamaji, karibuni tena katika kipindi hiki cha Sauti ya Viongozi, na hivi leo ningependa kabla ya kukaribisha mgeni wetu, ningependa kusema machache kumhusu, manake ni mtu ambaye alisikika kutoka miaka ya 80, miaka ya 90, miaka ya 2000 akifanya kazi mbalimbali za kutetea haki, na amesaidia sana katika kuhakikisha kwamba sauti ya kina mama inasikika, na vile vile amehusika sana kuhakikisha kwamba sauti za jamii, maneno ya kiafya na maneno ya kulinda roho kupeleka watu kwa Mungu, bila shaka amehusika vile vile. She's a pastor, she's also a mother, she's a leader, and she's no other than our Deputy Governor Bungoma County, Mheshimiwa Jenifer Mbatiany. Karibuni sana mheshimiwa.
Thank you so much.
Karibu sana.
Asante.
Na kuita mama yangu, manake tumefanya kazi mingi sana na wewe, kazi za huko nyuma nyuma, ukipiga sauti kutoka mlimani.
Kabisa.
Najaribu, hakukuwa na barabara nzuri sana, lakini nilikuwa najaribu na kufikia.
Kabisa.
Na bila shaka tunafurahi sana kukukaribisha katika mahojiano haya.
Yes.
Labda kwa kuanza unaweza kueleza watazamaji wewe ni nani, na tuanzie hapo sasa.
Vile amesema nina makofia mengi. Kwanza mimi ni mchungaji. Na hicho ni kitu ambacho najivunia sana, maana kwa hii dunia Mungu ni kila kitu.
Ndio.
So mimi nilikuwa mchungaji, baada ya mimi kuwa mkubwa, kuolewa, nikasikia nina wito ya kutaka pia kuelezea watu mambo ya Mungu.
Naam.
Hiyo ndio sababu ilinipeleka nikawa mchungaji. So nitaanza, mchungaji huyu anaitwa Pastor. Ninajiita siku hizi ninaita Her Excellency Pastor Jenifer Mbatiany.
Naam.
So huyu ni pastor kwanza. Ya pili, mimi ni mama. Najivuna pia kuitwa mama, maana mimi ni mama ya watoto wa sita, wavulana wawili na wasichana wanne ambao ni wakubwa kabisa. My last born ako anafanya third year na pia anafanya mambo ya media.
Tunamkaribisha katika sekta bila shaka.
Asante.
Naam.
So mimi ninajiita typical African woman.
Naam.
Kwa sababu unajua siku hizi watoto wasichana wetu wanazaa mtoto mmoja, wawili. Lakini mimi nilizaa watoto sita. So hiyo inanipa hiyo kofia ya kujiita typical African woman.
African woman.
Mimi pia ni bibi ama wife.
Ndio.
Mimi nimeolewa na mzee anaitwa Bramwell Mbatiany ambaye ni retired police officer.
Naam.
So ninajivuna kuwa mama, kuwa bibi, kuwa kiongozi na mambo mengine mengi.
Asante. Naam.
Mimi safari yangu ya uongozi ilianza kule nyuma. Nasema hivyo maana mimi nilizaliwa kama mtoto wa sita kwa familia. Mama yetu, baba alikuwa na wanawake watatu, lakini kwa mamangu, mama alikuwa na watoto saba. So mimi nikawa wa sita kwa wasichana, mimi nilikuwa wa mwisho.
Naam.
So mimi uongozi nilianza kitambo nikiwa msichana. So nikiwa katika hali ya usichana, katika utamaduni wetu, mimi ninatoka jamii ya Sabaot, Mount Elgon, which is categorized as one of the marginalized communities.
Ndio. Communities, yes.
So nikiwa nimetoka Mount Elgon, ikiwa msichana, kulikuwa na mambo ya ukeketaji. So katika hiyo umri mdogo ya kuwa msichana, nikaangalia vile jamii ilikuwa inafanya mambo yao, vile walikuwa wanachukulia kina mama na wasichana.
Naam.
So wakati niliona mambo ya ukeketaji, msichana akishakeketwa, alikuwa anaachia hapo masomo yake.
Ndio.
Na anaanza anaolewa. Na ukiona maisha yake baada ya hiyo ukeketaji na baada ya ndoa, unaona maisha yake haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri.
So katika hiyo umri mimi nikajiambia, nikasema, "Mimi hii maisha mimi sitataka."
Ndio.
So nikaanza kwa huo umri mdogo nikiwa msichana, kabla niende hata form 1, nikaanza kusema mimi sitawahi keketwa. Na ilikuwa ni a must, ilikuwa ni lazima ukiwa msichana Msabaot lazima ukeketwe.
Keketwe.
Maana usipokeketwa ulikuwa unaonekana kama wewe ni outcast. Mtu ambaye hafai kabisa Katika jamii.
Katika jamii.
So mimi wakati hizo nikajiambia mimi sitakeketwa.
Ikawa shida wakati nilipita mtihani ninaenda form 1, hata karibu nikose kulipiwa fees, maana mandugu zangu walikuwa wananisaidia, wakasema kwa sababu unaonekana umemea pembe na umeanza kukataa mambo ya utamaduni na kimila, sasa utatafuta mwenye atakusomesha.
Mm. Mhm. Mm. Ya kimila. Eh. Eh. Mhm.
Lakini mimi nilikuwa nimejiamini, nilikuwa determined, na nikasema lazima nibadilishe historia ya village yangu.
Ndio. Mhm. Mm.
Mimi nimezaliwa kwa village ndogo huko mlimani inaitwa Chemses.
Mm. Mhm.
Nikasema kwa hii village lazima nilete mabadiliko.
Mm. Mabadiliko.
Nikasema hata kama ni shule, wacha ikae. Lakini bahati nzuri watu wakaongelesha mandugu zangu, na kuna mwaka ambaye aliyekuwa rais wakati huo Moi alitoa taarifa akasema watu wasilazimishwe.
Moya. Mhm.
Nikaponea hapo.
Hapo ndio ikakuwa mwelekeo mzuri.
Nikaanza kupata nguvu.
Naam.
So katika hali hiyo sasa nikawa ninaambia watu, mimi nikapata nafasi nikaingia form 1, nikasoma vizuri nikamaliza. Nilipomaliza, unajua walikuwa wanatuambia tukikeketwa hata wewe huwezi olewa, ukikeketwa hautazaa watoto, hata usipokeketwa wewe unakuwa mtu mchafu.
Ehe. Mm. Naam. Mm. Mhm.
So hiyo zilikuwa ni maneno ambao wasichana walikuwa wanaambiwa ili kuwatisha na waweze kukubali.
Wanaambiwa. Aha. Mm.
Unaona, ukitaka kushika mtu unashika akili yake na unamuhusia uoga.
Mm. Ndio. Uoga.
So ukishamuhusia uoga, kisha mshika hivi, sasa we utamuongoza vile we mwenyewe unavyopenda.
Akinunua basi. Mm. Ndio hivyo. Mm. Mm.
So mimi nikasoma tu vizuri, na nataka nishukuru Mungu kuanzia umri wangu, mimi ni mama mkubwa sahii, na wale wasichana walikuja nyuma yangu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo village yetu hakuna mtu alikeketwa tena.
Mm.
Kwa familia yangu ilikuwa ni ya mwisho, kwa kijiji ikawa ni mwisho.
Hongera sana. Mm. Ehe, hii ni mwisho. Nakumbuka kwamba wakati tuna run makala yetu kwa shirika la habari la KTN, kweli watazamaji, nathibitisha hii hadithi mheshimiwa anatupea. Kuna wakati mingi sana tulikuwa tunafika Mlima Elgon tunapata kwamba community wanasema sana kuna mama huku ameamuka anaitwa Jenifer Mbatiany anapinga kimila yetu. Hapo ndio vile anaeleza alikuwa anapigana na hizo sauti na kuhakikisha kwamba alikuwa sasa ni kusimamisha hiyo tamaduni hadi sasa.
Yeah.
Kwa hivyo wewe pia kutokana na sauti yake, kutokana na sauti ya Mheshimiwa Mbatiany, ujiulize umefanya nini katika kuweka sauti yako kwa swala ambalo si zuri, na upate kuona kwamba kuna mabadiliko. Manake yeye anakaa hapa akitulia, manake maneno yametulia. Amepigana vita miaka mingi, lakini saizi maneno yametulia. Labda unaweza kuendelea mheshimiwa, kuwaeleza watazamaji wetu katika harakati hizo zako, what was your lowest moment kabisa ukipigana na hizi hali ya ukeketaji?
Wow. My lowest moment.
Naam.
Kuna wakati tulikuwa tumepeleka mafundisho. Nilipomaliza shule nikawa nimesoma, nimehitimu, so nikaingia katika mashirika mbalimbali.
Mm. Naam.
So shirika la kwanza ambalo nilifanya kazi nayo ni Action Aid.
Yes.
So Action Aid ilikuwa inafanya mambo ya kuwafundisha jamii kwa mambo mengi, mambo ya uongozi, mambo ya biashara, mambo ya kuempower kina mama na mambo ya mila potofu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Naam.
So tukawa tumepeleka training sehemu fulani, singependa hata nitaje.
Mm. Utaje.
Lakini tukiwa pale tulikuwa tumealika wale wanaitwa community opinion leaders, wale viongozi ambao wao ndio kusema, ndio kitu ifanyike, wao ndio lazima waweke mkono.
Naam. Ndio kusema katika jamii. Eh.
Tukaanza kuwafundisha mambo ubaya, ukeketaji.
Mm.
Tulikuwa na vitu ambavyo tukawaonyesha mapicha, videos, ubaya na madhara ya ukeketaji.
Mm. Ubaya wake. Mm. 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 Mm.
Katika hali hiyo, hatujui nani alienda akaambia wale elders wenyewe sasa, wale wanaitwa the custodian of culture, hao ndio wameshikilia utamaduni.
Ehe. Sasa of the of culture ya utamaduni.
Tukasikia tu watu wametuvamia, walitufukuza kwa hiyo hall, wakatuambia nyinyi mnaambia nini watu wetu?
Hey, wa mnaharibu.
Nyinyi wa mama zenu walikeketwa ama hapana?
Ehe.
Tokeni hapa.
Ya manake nakumbuka nikisafiri kwenda Amsterdam Uholanzi, nilipata kwamba kuna msichana anaitwa Chemutai katika desk ya immigration ya Kenya in Netherlands. Akasema wazi, ukifika ukirudi tu Kenya na uende Bungoma, huyo deputy governor made a mark on my life.
Yes. Yes.
Uli stop Ulistop genital mutilation on her na ukashiriki katika kuchangia elimu yake. Sijui kama unakumbuka kwamba kupitia kwa mradi wako tu wewe mwenyewe kujiongelesha na marafiki huku na huku, unaweza jua umesaidia wasichana wangapi katika kutoka eneo hilo na sasa wamefaulu, kando na Chemutai sasa?
Nimesaidia wengi, hata sidhani kama nina idadi kamili, but nimewasaidia wengi. Kwanza tulikuwa hata tunapata wasichana kama wanataka kukeketwa, wengine tulikuwa tunaenda tunawatoa, tunaenda tunawaficha kwa manyumba zetu. Baada ya kuficha kwa nyumba yako, sasa mzazi anasema, si ulichukua mtoto, sasa majukumu yote ni yako, sasa wewe umsomeshe, sasa wanakuachia majukumu.
Wazazi wanaenda kwa community, kwa elders. Ehe, wanakuachia.
So kwa sababu ya ushirikiano mzuri kati yangu na sisi pia marafiki, wakati huo nilikuwa ninafanya na maendeleo ya wanawake, so nikawa na network ya kusaidia.
Ndio ya kusaidia.
So sisi wenyewe tulikuwa hata tunachanga pesa, tunalipia wengine fees, tunawafanyia shopping, vitu ndogo ndogo ambayo tuliweza kufanya kwa ile nafasi ambayo tulikuwa nayo. Maana unakumbuka hii kazi yote nikifanya haikuwa ni kazi nimeandikwa kufanya ati ninalipwa mshahara, ilikuwa ni kazi ya kujitolea.
Ulikuwa kujitolea.
So hatukuwa na pesa, lakini tulikuwa tunajitahidi, tunafanya biashara ndogo ndogo, ukulima, ukipata kitu unaguza maisha ya mtu mmoja.
Unakuza maisha. Na mheshimiwa, tukiendelea, labda unaweza waambia watazamaji nao your journey towards the political office ambayo sasa una hold saa hizi. Yote najua ilikuja kimaombi, lakini waeleze ilikuwaje?
Asante.
Naam.
Vile ujuavyo na nilisema uongozi ilianza mapema, lakini ilijidhihirisha wazi wakati niliingia katika maendeleo ya wanawake.
Ndio.
That was around 2007.
Ndio.
207, yes. Not 207, nyuma hapo kidogo,
Around 202, 203 kuja hivyo.
kitu kama hiyo. No, 1997.
97, eh?
Yes, 97.
Yeah, ni kweli.
So nikiwa katika shirika la maendeleo ya wanawake tulisaidiwa sana, maana tulipelekwa training, tukafundishwa mambo ya women leadership, tukafundishwa challenges ambazo wanawake wanapitia wakati wanataka kuingia katika nafasi za siasa, tukafundishwa mambo mengi, na nikawa ninapata nafasi ya kuongea katika jamii wakati kuna mkutano yeyote, kwa sababu ya kuwa active, nikawa nimekuwa recognized na DC wangu, kuanzia assistant chief mpaka DC wangu alikuwa amenitambua.
Naam. Unapewa nafasi. Mpaka DC. Naam.
So kama kuna chochote kwa sub county yangu walikuwa wananiita niongee kwa niaba ya kina mama.
Ya kina mama.
So any time nilikuwa ninaongea, baada ya hiyo watu wananiambia, lakini wewe una uongozi ndani mwako.
Ndio, ndio.
Unajua saa zingine watu wakiongea kitu na wakwambie mara nyingi inakuingia.
Na inakuingia na inakuwa ufunguo kwa Mungu.
Na unajua ukisikia sauti ya watu ni sauti ya Mungu pia.
Ndio kweli.
So nikasikia hiyo sauti na nikasikia pia roho yangu kuna kakitu kanaanza kuumbika ndani. So sikukuwa na tamaa mingi, lakini nikaanza kujialign na wanasiasa.
Ndio.
Mimi ninakuwa kama nakuwa active in politics kwa mambo ya party na mobilization.
Na mobilization.
So nikawa very active na ninasaidia wanasiasa wanapita, ninaingia saa zingine ninawekwa kwa makamati ndogo ndogo, ninapata nafasi ya kuhudumia jamii, na pia ninasoma hii uongozi, kumbe si kitu ngumu, ni kitu unaweza fanya tu, kwa sababu nimekaa na wanasiasa na nilikuwa naona vile wanafanya kazi, ninaona failure zao, ninaona successes zao.
Ndio. Ndio. Zao.
So nikawa ninajiambia nikienda hapa hivi nitatengeneza hivi, hapa hivi hivyo. So hiyo kitu ikakuja. So now 2013 na ningekuwa na uwezo ningekuwa nimesimama huko nyuma.
Aha, 2013 huko.
Yes, so challenge moja yenye wakina mama sisi tunapitia ni vile hatuna uwezo kiuchumi.
Ndio, ndio, ndio.
Unajua katika culture yetu sisi hatu own anything.
Ni kweli.
Sisi, mimi na watoto na kila kitu wanasema ni mali ya mzee.
Ehe.
So unakuta sasa hatuna any investment.
Ndio.
Ukitaka kurun into political office, vile ujuavyo, unahitaji pesa.
Mm.
So kwa sababu ya kukosa hiyo pesa, watu wananiambia si ujaribu hii kitu, si ujaribu hii kitu, lakini ninajiambia aya, I wish wangejua sina chochote, nitaendaje?
Ndio. Eh.
So nikawa ninavumilia tu hivyo. So wakati ilifika 2012, wakati mambo ya county government ilipokuja, nikasema na pia mimi niji present, maana kulikuwa na hii nafasi ya gavana na ya naibu.
Mm. Kuja. Mm. Ndio. Mm. Naibu wake.
Nikasema hii ya naibu si hata mimi naweza jaribu.
Ndio.
So nikasema mimi nataka niwe naibu wa gavana.
Mm.
Nikatembea, nikauza jina ya Lusaka. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kuuza jina la gavana Lusaka huko mlimani.
Kabisa. Ndio.
Hasa wanaume wakajitokeza, wakasema sisi kwa mila yetu haya mambo ya county government ni kitu inaanza, ni kama nyumba mpya imefunguliwa, na hatuwezi kuruhusu sisi kama watu wa mlima turuhusu mama aende afungue nyumba hiyo, haiwezekani.
Ehe. Mm. Inaanza. Eh. Mm. Mm. Afungue nyumba.
So, wakachochea watu wakasimama na wakaleta sasa, wanaume wakakuja pia wakajitokeza, wanataka hicho kiti.
Mm. Aha. Mm.
Tukapitishwa through process nyingi, tunafanyiwa interviews, tunafanyiwa nini, lakini yale yote tuliyofanyishwa ilikuwa tu ni njia moja ya kunitoa, because mimi nilikuwa na experience kwa mambo ya jamii na kila mtu alikuwa ameona ile kazi nilikuwa nimefanya.
Mm. Ehe. Yeah. Ndio. Umefanya.
But kwa sababu mimi ni mama pia na ninaheshimu utamaduni, ninaheshimu wazee, nikasema okay, ni sawa, wazee wameniongelesha, wacha mimi nirudi nyuma, niruhusu mwanamume aingie kwa hiyo nafasi.
Mm. Mm. Ukarudi nyuma. Mm. Nyuma. Aingie. Yes.
Na mimi nikasupport yule ambaye alipewa hiyo nafasi, nikamsupport Lusaka akafaulu.
Mm. Mm. Mhm.
Alipoingia kwa ofisi aliona kazi ambayo nilikuwa nimemfanyia, so akaniteua kuwa advisor kwa mambo ya jinsia.
Mm. Gender. Ndio.
So hapo sasa ndio nikaanza tena kugrow kwa mambo ya kisiasa, nikaenda kwa level nyingine, nikaona vile siasa inafanywa ya ugavana, nikaanza kujua mambo mengi, nikapata networks.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ndio.
So tulipoendelea hivyo 2017 tulipojaribu tena, singeweza kutaka hichi kiti cha deputy kwa sababu ndugu yangu alikuwa kwa hiyo kiti.
Mm. Kwa hiyo kiti.
So nikasema siwezi kujitokeza ati mimi nataka hiyo kiti, nikasema nitamsupport.
Mm. Mm. Ndio. Tamsupport.
But wakati hatukufanikiwa 2017, watu tunasema kura zetu hazikutoshea.
Mm.
Mimi nikarudi kwa kazi yangu ya jamii.
Ndio.
So come 2022 wakati ya watu wakaambia Lusaka, Lusaka Kobola, rudi, watu wanakuhitaji.
Mm. Kobola. Mm. Mm. Ndio.
So aliporudi mimi nikasema hii wazee walisema nyumba ni mpya, sasa ni miaka 10, hii nyumba saa hii si imekuwa kizee sasa.
Ni mpya. Eh. Imekuwa na hata watoto wamepatikana.
Na unajua nyumba ukikaa mwaka 10, nataka mama aenda afagie fagie huko ndani ikuwe safi.
Ni kweli?
So mimi pia sasa nikajitokeza.
Mm. Ndio.
Wakati nilijitokeza, mandugu zangu pia wakajitokeza, tukajipata sisi ni watu 8, watu 7 na mimi mama mmoja.
Mhm. Ndio. Nakumbuka kikao kililetwa hapa hapa.
Yes, tulikuwa na kikao na tulipitia procedures nyingi sana mpaka mwishowe hata Lusaka nafikiria alikuwa na pressure, maana hakujua achague nani, na pressure bado ilikuwa tu.
Eh, hapa. Mhm. Ndio. Nani? Mhm. Mm.
Mambo ya wanawake katika uongozi bado haijakubalika sana katika jamii zetu.
Mm. Ndio. Ndio.
So kuna wengine pia wakasema, mama bado sisi hatujatoshea kuongozwa na kina mama.
Toshea. Mm.
So nikawa Lusaka, Mheshimiwa Lusaka akatuita akatuongelesha, akasema mnisupport, nikifaulu nitahakikisha ninyi wote mko kwa serikali yangu.
Mm. Mko serikali ndio.
Ulikuwa unamsikia anapenda kusema nyumba ya baba iko makao mengi.
Eh, iko na nyumba vyumba mingi, makao mengi ndio.
Yeah, so tukasema mi nilikuwa ready, nikasema mwenye atachaguliwa nitamsupport.
Nitamsupport.
But to my surprise, kumbe mimi Mungu alikuwa ameniandalia, na ilikuwa ni process ndefu vile unavyosema Mungu wa mimi ni mtu mchungaji na mimi ni mtu napenda maombi na ninaamini kwamba kuna nguvu katika maombi.
Mm. Kabisa. Mm. Ndio. Mm. Maombi.
So mimi watu walipeleka delegation wazee kwa Lusaka waende wafanye lobbying, mimi sikupeleka because sikukuwa hata na pesa, sikukuwa na nini, lakini nikasema mimi kama ni Mungu amekubali iwe yangu itakuja, kama si yangu nitashukuru kwa yule atakayepewa.
Mm. Kupeleka. Mm. Pia itakuja. Ndio.
So mimi nikawa tu nikaomba Mungu na nashukuru, maana Lusaka alikuwa anapenda kusema mniombee Mungu anisaidie nichague mtu mzuri ambaye atanisupport.
Mm. Mm. Ni kweli.
So mimi nikasema wacha nimuombee apate mtu mzuri, na sikujua kumbe huyo mtu mzuri ni mimi.
Mm. Ndio. Ni wewe.
So dakika ya mwisho ikawa ni mshangao kwamba mimi ndio nimetajwa kuwa naibu wa gavana.
Mm. Mm. Naam.
Na hiyo ujumbe ilipofika haikupokelewa vizuri na watu wetu.
Yeah.
Kwanza wengine wakasema sasa vile Lusaka amechagua mama, sasa ndiye ataanguka kabisa.
Acha tuende hivi.
Watu wakaingia kwa ile mrengo ingine, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekubali Lusaka na mimi ndio tutapata, alitusaidia.
Ndio. Mm. Utapata ya mkaingia.
Ndio sababu leo mimi ni naibu wa gavana wa jimbo letu la Bungoma.
Mm. Kila safari haikosi mawimbi, watazamaji, na mmesikia kutoka kwa mama hapa akieleza. Manake akieleza nilikuwa nimenyamaza, sababu nilikuwa nafuatilia kila hatua ambayo alikuwa anapiga, akiwa ni mtetezi wa haki na mimi ni mwanahabari wa utetezi wa haki vile mnavyoelewa. Kwa hivyo tulikuwa tunafuatilia mwenzetu vizuri sana, hatua kwa ingine, na ameeleza kwamba kulikuwa na mawimbi, lakini nguvu yake ilikuwa kwa maombi, Mwenyezi Mungu huko juu. Na tangu mama aingie katika afisi, bila shaka kuna kazi ambayo ametekeleza. Tumetembea katika maeneo mengi kabla ya kufika katika mahojiano haya, na tukapata kuna mahali umeshaguza kidogo kidogo, umeguza kina mama wamewekwa katika makundi na wanakutambua kwamba uliwaongelesha ukawapa sauti ya umoja na umesaidia. Sasa unaweza sema kwamba ni masuala yepi na yepi ambayo umejihusisha nayo kwa hizi miezi 6 7 ambayo imeonekana kwamba hata pia tukifanya makala yetu tukasema hayatakamilika kama hatutapata sauti yako?
Asante.
Naam.
Unavyojua kama naibu wa gavana, sasa sifanyi kazi kwa wamama peke yao. Mimi sasa ni naibu wa gavana wa jimbo nzima la Bungoma, na ninafanya kazi na vijana, wazee, wamama, makanisa na kila mtu.
Na Bungoma. Mm.
So kitu ya kwanza yenye mimi najaribu kufanya ni kuleta watu wetu pamoja, na pia tunajaribu kuja pamoja kama kina mama.
Ndio.
Nakumbuka tuko na organization inaitwa Western Women Organization, ama unasikia inaitwa Milembe, something like that.
Naam. Mlembe, ya.
Tulikuwa na mkutano ya wamama, conference kubwa kule Kakamega. Tukawa na mkutano ya wamama, na katika hiyo mkutano sisi wamama tunajiambia ni nini tutafanya kama kina mama viongozi ili tulete mabadiliko katika jamii zetu.
Mm. Jamii yetu.
Baada ya hiyo kukawa na conference ingine Trans Nzoia ambayo pia nilihudhuria, na objective yake tu ni kuongea juu ya umoja ya kina mama, vile tunaweza fanya kazi pamoja ili kuwasaidia wale wamama wengine.
Mm. Wa chini.
Katika hiyo kikao ya wamama tutakuwa na mambo ya sensitization, tunawafundisha wamama.
Mm. Mm.
Kuna mambo ya empowerment, maana kwa hizo mikutano tunaleta mashirika mbalimbali like mashirika ya benki, benki kama Absa wamekuwa msaada sana, wamekubali kutusaidia kuhamasisha kina mama kwa mambo ya biashara ndogo ndogo.
Naam. Mhm. Aha. Mhm. Naam.
Pia tunajaribu kuhamasisha wamama jinsi wanavyoweza kufanya biashara na pia waegeze na pia waweze kusave, wakuwe na hiyo culture ya kuweka, unakula ile wanasema unakula tano, pia unaweka tano na pia unaegeza kama mama, so that ikifika wakati hata unataka kutafuta kiti yeyote, pia wewe una kitu ambacho unaita ni chako, ili unapoomba hata watu wasimame na wewe, pia wewe utakuwa umechangia kiasi.
Mm. Mhm. Aha, akiba inawekwa. Mhm. Ndio. Utakuwa na kitu. Mm. Mm. Utakuwa umesaidia.
So hiyo ndio mambo tuko tunajaribu kufanya.
Mm. Mm.
Then kitu ingine nimefanya ni kutembelea makanisa.
Naam.
Najua percentage kubwa ya watu wetu ni members ya these churches.
Naam. Mm. Ya makanisa. Mm.
So ninaenda kwa makanisa, nataka nihamasishe pia makanisa waweze kusimama. Unajua kanisa wao ndio wako kwa ile level ambayo wanaweza kuangazia kama kuna mambo hayaendi vizuri katika jamii ama viongozi hawafanyi vitu vizuri, kanisa ndio ina sauti ya kusema ninyi hapa mnafanya vibaya, hapa mnafanya vizuri.
Mm. Mm. Ya, watakuwa wanajua. Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
So tunajaribu pia kuongea na makanisa.
Mm. Mm.
Katika hiyo hali ninafanya mambo madogo kati ya uwezo wangu, maana mimi sina budget ya kufanya development.
Ndio. Mambo.
So ninachukua kile kidogo niko nacho, Naweza nunua viti napeleka kwa kanisa, kama kuna mchango napeleka kwa kanisa.
Mm. Unapeleka kwa kanisa. Naam.
Yaani najaribu kupatikana katika makanisa, maana wakati ya kura nilienda nikaomba, nikaongelesha makanisa, nikawaambia mimi ni project wenu na mkinichagua tutatembea na nyinyi kwa hizi miaka 5.
Naam. Yenu, so niweke kwa maombi. Pamoja.
So sitaki niwa let down, nataka nitembee na kanisa, nataka nitembee na kina mama, nataka nitembee na wazee.
Ndio.
Na kuna projects ambazo tunataka pia kuhamasisha kina mama mambo ya ufugaji wa kuku.
Naam.
Hiyo ni project gavana wetu. Unajua tuko na Chwele Slaughterhouse, na hiyo Chwele Slaughterhouse ina uwezo wa kuchinja kuku 3,000 kwa siku.
Slaughterhouse, yeah. Aha, kwa siku.
So unaona kwamba Bungoma tuna market ya kuuza kuku, lakini sasa hiyo kuku hakuna.
Ndio.
So hii ni project tunataka tuhamasishe kina mama wafuge kuku, na nilikuwa ninatafuta kama tutapata msaada. Gavana pia mimi katika ofisi ya deputy governor amenipa kusimamia department ambaye ni ya partnership, investment na resource mobilization.
Na resource mobilization.
So hiyo department, Mungu akipenda, nitaitumia hiyo department kutafuta marafiki ambao watakuja kusimama na sisi ili zile programs niko nazo za kina mama, maana katika bajeti yetu hatuna pesa ya kutoshelesha mahitaji tulionayo.
Naam.
So nikipata marafiki ambao watasimama na mimi, nitakimbia na hii project ya kuku. Nataka wamama wafuge kuku, maana ukifuga kuku 50, nataka niko na plan ya kufuga kila mama nimnunulie kuku 50, 50, 50, na nitasample groups kwa wards, na nilisema nitaanza na groups kama 5, then kwa kila group unawanunulia kuku kuku, then now unawatia moyo waanzishe.
50. Naam. Kuanzishwa. Mama, labda kumalizia, ningependa ongelee swala la rescue centers ambazo ulikuwa hapo nyuma, ulikuwa ukiokoa msichana unaweka kwa nyumba yako na unakaa kama unajificha ficha, sababu wazazi wanaweza endea elders na elders wakuja waseme ngongongo, achilia mtoto arudi huko kwa baba yake, aolewe mapema. Sasa saa hizi kuna rescue centers ambazo pia you have played a part in their setting up.
Yes.
Sijui unasema nini kuhusu swala hilo?
Rescue center ni kitu ambacho ni cha muhimu sana haswa sisi Bungoma, maana utafiti unaonyesha kwamba hatufanyi vizuri sana.
Naam.
Mambo ya mimba za mapema ziko juu, mambo ya gender based violence in general yako juu kabisa, na kuwa na rescue center itasaidia haswa sana watoto ambao wanadhulumiwa, na mtoto akidhulumiwa anatakana awekwe katika environment ambaye itamfanya huyo mtoto aweze kuwa relaxed na aweze kutuliza akili yake na aweze pia maisha yake iweze kurudi katika nafasi ambayo ilikuwepo.
Naam. Yeah. Naam.
So wakati nilikuwa gender advisor in 2013, through my initiative tulianzisha kitu ambayo inaitwa Gender Technical Working Group.
Yes.
Hii ilikuwa inaleta mashirika yote pamoja, wale ambao wanafanya mambo kuhusu gender, jinsia, advocacy, sensitization, capacity building, mambo ya FGM.
Advocacy.
Tukawa tunakuja pamoja, tunaketi chini, tunaongea tutafanya namna gani, na ilikuwa under Department of Gender.
Ndio.
So during that time tukaenda benchmarking Kisumu. Tulipofika Kisumu tukakuta they had kitu ambacho kinaitwa Comprehensive Gender Recovery Center, yaani ni one stop center ambaye ilikuwa imejengwa, na kwa hiyo center ukiingia utapata daktari, utapata psychologist, counselors, utapata kila mtu, polisi ako pale, kuna yani kila mtu ako pale.
Center. Counselors. Ndio.
So ukiingia tu hapo utapata msaada wako wote. Na pia walikuwa na holding spaces mahali wanaweka watoto.
Spaces. Ndio.
Baada ya hiyo sasa wakawa na hiyo recovery center. Walikuwa wamejenga a very very nice one. Tuliporudi sisi pia tukasema kama Bungoma tutafanya namna gani? Hiyo ndio sababu Ndengelwa ilizaliwa na yule Wakati ule the first woman rep, Mama Reginalda alipokuja, yeye pia akaenda benchmarking akaona, so tukashirikiana na Ministry ya Gender
Hapa. Aha. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Leta hiyo kituo.
tukaleta hiyo Ndengelwa Recovery Center, na kitu ambacho haijakuwa functional vizuri kwa sababu hatujapata msaada mkubwa wa kuweza kuiweka katika ile nafasi ya ambayo inaweza fanya kazi.
Center ndio. Mm. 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 Ndio.
So tuko na hilo jengo but hatujapata equipment ambayo inastahili, haijakuwa fully equipped ili iweze kufanya kazi vizuri.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Kufanya kazi. Mhm.
Lakini pia tukipata msaada wowote, tungependa hizi recovery centers ikiwezekana kwa kila even sub county, na tukiwa kwa sub county sana sana karibu na sub county district, sub county hospital, so that tuweke center hapo iko karibu na hospitali, madaktari watakuwa wanakuja kuhudumia watoto ambao wana shida, ambao wamedhulumiwa.
Yeah. Mm. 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 Hospitals, yeah. Mm. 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 Ndio.
So ni kitu ambacho ni cha muhimu, na kwa sababu ya ukosefu ya fedha ni sababu hatutaweza kukamilisha kwa ile standard ambayo tungependa ingekuwa.
Mhm. Mm. Ungependa ifike. Okay. Naam, watazamaji, basi mama yuko hapa, alishiriki katika safari ya kuzianzisha, lakini yeye peke yake hana uwezo wa kuenda kuziendeleza, manake zinahitaji vitu mingi sana, vitu za infrastructure kama hata computers, kama hata chakula cha kulisha wale ambao wameokolewa. Huwezi okoa mtu kwao alafu mpeleke kwa kituo ambacho hatakula, manake atasema umenileta kwa mateso ama umeniokoa tena. Ndiposa tunasema tu anahitaji kusaidiwa kabisa, na sisi kama vyombo vya habari vile vile tunatambua sana hatua za huyu mama, ndiposa tunamtafuta na tutazidi kumtafuta mara kwa mara ili atueleze tu, kando na ushauri, tumsaidie pia kupiga hatua mbili tatu katika hatua zake za kufikia jamii. Na ndiposa tunasema tunashukuru sana mama kwa kuweza kupata muda na kufika katika mahojiano haya ya kipindi hiki cha Sauti ya Viongozi, na si mara ya kwanza, nitazidi kutafuta vile vile tukiongelea masuala mbalimbali ambayo yanahusu jamii yetu na hata uongozi vile vile. Labda neno la mwisho ambalo ungependa kuambia wakazi wa Bungoma, haswa kina mama.
Mimi nataka niambie sio wamama peke yake, lakini watu wote wa Bungoma kwamba tunashukuru, nashukuru mimi kwamba mlituchagua, na kwanza mimi nataka nishukuru sana gavana wangu Lusaka, maana aliona vema akaweka mama kuwa naibu wake.
Mm. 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 Ndio. Mm. Naam.
Hiyo ni kitu kwanza ambaye nataka nishukuru, na ndio sababu ninaheshimu huyo gavana sana, anatambua juhudi za kina mama.
Mm. Naam, naam. Za kina mama. Mm.
Ya pili, nataka nishukuru jamii ya Bungoma kwa kutupigia sisi kura. Tumeingia kwa ofisi, gavana wetu Lusaka ako na manifesto yake ambaye tunataka kuhakikisha kwamba tunaitekeleza hadi mwisho.
Mm. Na watazamaji, asante sana. Ningependa sana kushukuru dada Barbara Kaikai, ameorganize hii maneno yote na tukapanga kila kitu. Jina langu ni Robert Wanyonyi. Hadi wakati mwingine, Sauti Kiongozi. Asante sana, kwaherini. Thank you.